Mwanamke, wewe ni jasiri.
Jina langu naitwa Sylvia Francis Sigula, ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ninayewakilisha vijana. Niendelee kusisitiza kama ambavyo kauli mbiu inasema, wanawake katika uongozi, chachu kufikia dunia yenye usawa. Wanawake wana nafasi kubwa sana katika uongozi. Na ni wazi kabisa wanawake wanapopewa fursa ya uongozi huwa wanafanya vizuri sana. Kwa niseme tu mimi kama mbunge ninayewakilisha vijana, lakini ukiniona mimi ni mwanamke. Kwa na mimi ni sehemu ya kufikia hiyo dunia yenye usawa. Binafsi nimetokea katika, naweza kusema ni familia ya kawaida, lakini ni familia ambayo haikuwa kabisa na uhusiano na mambo ya kiuongozi kwenye siasa. Kwa sababu babangu mimi ni askari polisi. Unaweza ukaona kwamba askari polisi na siasa ni vitu viwili tofauti. Lakini mimi kama mimi, nikiwa kama binti ninayejitambua, nilisimamia ndoto yangu. Kwa sababu moja ya ndoto yangu ni kuhakikisha ninawatumikia watu. Ukizungumzia issue ya uongozi, mimi nimeanza tangu nikiwa mtoto, nikiwa shule ya msingi. Nilikuwa ninafanya ule uongozi wa kishule shule, nimekuwa Montrose, nimekuwa Sport and Games Prefect. Kwa hiyo nimeshika nafasi mbalimbali za uongozi. Lakini ukija kuzungumzia kwenye siasa sasa, nimeanza rasmi nilipofika chuo kikuu nikiwa mwaka wa kwanza. Nikawa nafanya siasa za chuoni, lakini sikuwa nimewashirikisha familia. Kwa mara ya kwanza naiambia familia yangu ilikuwa ni mwaka 2014. Kwa kweli hakuna aliyekubali. Unajua ndugu zetu au jamii ina mtazamo hasi sana na mwanamke kujiunga na siasa. Kuna watu wanafikiria kwamba ni kuwa na tabia mbaya, lakini kuna watu bado wanafikiria kwamba kuna masuala ya uchawi. Kwa haikuwa rahisi kuiconvince familia au wazazi waweze kukubali mimi kufanya siasa. Mimi nyumbani kwetu ni mtoto wa kwanza na baba yangu ananipenda sana sana sana. Kwa ni mtu ambaye pamoja na mambo mengine yote huwa anatamani sana kuona furaha yangu. Kwa kuwa nilikuwa ninapenda na wazazi walikuwa hawaafiki, lakini kwa sababu ndio kitu pekee ninachokipenda, basi mwisho wa siku walinipa baraka zao. Kwa hiyo ilibidi tu kwamba kwa sababu ndo siasa inakupa furaha, basi sisi kama wazazi tunakubariki. Kwa upande wa jamii, kwa watu waliokuwa wakinifahamu, wanaonijua, waliona ninaweza. Haikuwa shida sana kwao, ila kwa watu ambao walikuwa hawanifahamu, wengi walikuwa wananiona kama mtu fulani mpole, asiyeweza kuongea. Kwao walikuwa kama wanashangaa. Lakini nilipopewa nafasi sasa ya kuonyesha uwezo wangu, nadhani ilileta positive impact sana kwa jamii. Mimi nilisoma sheria na nikiwa mwaka wa kwanza pale nilikuwa katibu wa umoja wa wanawake wa tawi lile la chuo ambao ulikuwa unaitwa Kambarage Sauti ya Mwanza. Kwa nikiwa kama katibu wa tawi, kwa nilikuwa na associate na wenzangu, napata challenge, napata kujua wenzangu wanafanyeje. Kwa nilijifunza mambo mengi nikiwa chuoni yanayohusu siasa, lakini nilikuwa sijawahi kufanya siasa za mtaani. Kwa mara ya kwanza nilivyokuwa nimewaambia wazazi wakakataa, niliwaomba walivyokubali, mimi nikatamani sasa kuingia kwenye siasa za mtaani. Niachane na siasa za chuo nifanye siasa za mtaani. Kwa sababu mwisho wa siku chuo kitaisha, nitarudi mtaani. Kwa mara ya kwanza 2015 mimi niligombea udiwani wa viti maalum mkoani Kigoma. Nilivyogombea kwa sababu sikuwa najulikana kwenye tasnia ya siasa Kigoma, kwa sababu kama nilivyosema siasa zangu nilikuwa nafanyia chuo. Kwa nilikuwa mgeni, japo Kigoma ni nyumbani, lakini kwenye siasa nilikuwa mgeni. Kwa mara ya kwanza nimefika pale namwambia kila mtu mimi nagombea udiwani wa viti maalum, kila mmoja alikuwa anashangaa, wewe unagombea udiwani? Kwa sababu by then siasa ilikuwa inaonekana ya watu wa mama wakubwa, watu wazee, yani vijana, ilikuwa inaonekana kama siasa sio mambo yetu. Kwa nilipofika nikachukua fomu ya udiwani, tulikuwa wagombea wengi zaidi ya wagombea 10 na mimi nilikuwa wa sita. Japo nilikuwa mgeni, kwangu mimi ilikuwa ni faraja, kwa sababu lengo la kuchukua fomu ile ya udiwani nilijua kabisa kwamba sintaweza kushinda, lakini nilitaka watu watambue mimi ni nani, wajue nipo, Na kuwa introduced kwenye siasa sasa za mtaani. Baada ya kugombea udiwani, sasa kila mtu akawa sasa anani admire kwamba binti jasiri, binti amethubutu, binti ana uwezo. Kwa ilikuwa rahisi sana sasa kuingia kwenye siasa za mtaani. Japokuwa sikupata ile nafasi ya udiwani, lakini ilinipa fursa kubwa sasa ya kufahamiana na wanasiasa wa Kigoma, chama kwa ujumla. Kwa ilikuwa rahisi sana. 2015 nilichofanya mimi, kwa sababu nilikosa udiwani, basi nikashiriki kampeni kama mwanachama ambaye sasa natambulika, na nikapewa nafasi ya kuongoza club moja ilikuwa inaitwa Magufuli Club mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo nikaiongoza ile, tukafanya kampeni vizuri na tukahakikisha Kigoma CCM kwa asilimia kubwa inashinda. Kwa from there nikawa sasa natambulika kama mwanasiasa sasa wa chama ambaye chama na wanachama wananifahamu kuliko ile zamani ambapo nilikuwa nafanya tu chuoni, nilikuwa sijulikani huku mtaani. Kwa from there sasa nikawa na mimi nasema na mimi nimetambulika kama mwanachama hai lakini ninayefahamika. 2017 kulikuwa kuna uchaguzi wa chama. Kumbuka sasa kwenye 2015 na nilivyogombea udiwani, watu wameshaona uwezo wangu. Na kwa mara ya kwanza Kigoma haikuwahi kutokea kwenye historia kupata mwenyekiti wa umoja wa vijana wa kike. Kwa mimi nilivyofikiria kugombea hii nafasi, nilikatishwa tamaa sana kwamba tangu tupate uhuru, tangu chama kianze hatujawahi kupata mwenyekiti wa kike. Kwa hiyo hata kama unagombea tu unapoteza muda wako. Lakini mimi kwa sababu niliamini katika uwezo wangu, lakini pia niliamini kama nafasi Mungu ametaka iwe ya kwangu itakuwa. Kwa hiyo mimi nilichukua fomu ya mwenyekiti wa vijana mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo mchakato ulienda na baadaye majina yakarudishwa na mimi jina langu likawa limerudishwa na chama, na nashukuru Chama cha Mapinduzi kwa kweli ni chama ambacho kinafuata usawa wa jinsia na kinapendelea sana wakina mama. Kwa hiyo mimi ni jina langu lilivyorudi, kazi yangu ilikuwa ni moja tu, kuomba kura kwa wajumbe. Kwa hiyo nilivyoomba kura kwa wajumbe na wajumbe wakawa wameridhia, wakanielewa, basi nikashinda uchaguzi, nikawa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma. Hakuna sehemu ambayo inakosa changamoto. Na kama tunavyofahamu, mimi ni kijana. Na kupata nafasi ya kuwaongoza vijana wenzako kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa mimi changamoto zile nilizichukulia kama darasa, lakini kubwa nilokuwa nakutana nayo, unajua sisi vijana sio wavumilivu. Sio wavumilivu. Kwa na sisi tunaposema Chama cha Mapinduzi tumejengwa kwenye misingi, vijana tunajengwa kwenye misingi ya uzalendo na kujitoa na kujitolea kwa ajili ya chama. Sasa vijana changamoto yao kubwa ilikuwa sio hiyo. Kijana anapenda leo umpe deal na leo leo deal hilo limzalishie. Sio kwamba umwambie utasubiri miaka mitatu, hapana. Kwa hiyo ilikuwa changamoto hiyo. Lakini pia nyingine ni kwamba kama nilivyosema, tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi hatukuwahi kuwa na mwenyekiti wa vijana wa kike. Kwa wengine walikuwa bado hawajakubali kwamba hii tunaweza tukaongozwa na mwanamke kweli. Kwa hiyo kulikuwa kuna kavuguvugu hako pia. Kulikuwa wakati mwingine kanavuma, lakini namshukuru Mungu tulienda vizuri, na ni katika kipindi changu ambacho tumerudia chaguzi, kwa maana kwamba vijana wengi walipata fursa za ajira, waliingia serikalini, tukawa tunarudia uchaguzi. Kwa kwangu mimi ilikuwa ni faraja kwamba katika uongozi wangu tumepata vijana wengi ambao tumewasaidia wametimiza ndoto zao. Sisi wabunge pia tuna maisha ya kawaida. Tumepewa hizi nafasi ni kuwawakilisha. Angeweza kuwa mtu mwingine ila umepewa wewe. Sio kwamba sisi tuna maisha yale tofauti sana, hapana. Tuna maisha ya kawaida. Na kwa mfano mimi kama mimi ninapokuwa nyumbani, ninapika, ninafua, ninafanya shughuli zote ambazo anapaswa kufanya mama. Kwa naamini ni maisha pia ya wengi tofauti na jamii inavyotuchukulia. Mimi nimewahi kukutana na mtu anaanza, "Hey, na wewe unapika kweli?" Yaani mtu anashangaa kuona mimi, kwa nini sipike kati mimi ni mama, mimi ni mwanamke napika. Kwa hiyo tuna maisha ya kawaida, tunaenda misibani, tuna shughuli hizi, shughuli za kijamii, harusini, tunaenda kwenye maulidi, tunaenda. Kwa na sisi tuna maisha hayo ya kawaida. Katika miezi kadhaa hii naweza kusema kitu kikubwa ambacho ubunge umeniongezea ni heshima.
Ambayo wakati mwingine labda ilikuwa kidogo, lakini sasa hivi kwa kweli naiona ile heshima. Yaani hata unapokutana na mtu anavyoku-address, anavyoku-treat ni tofauti kidogo na nyuma ilivyokuwa. Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba ubunge umeniongezea heshima. Lakini pia ubunge pia kuna vitu ambavyo pia unapunguza kama ambavyo nimesema, sisi tuna maisha yetu pia ya kawaida. Zamani labda nilikuwa nikifanya kitu mtu anaweza asi notice au ikawa kawaida, lakini leo mbunge ndo kafanya. Kwa hiyo kuna muda hata kama utaenda labda msibani, utaenda harusini, kuna vitu hutavifanya kwa level ile ambayo ungevifanya wakati sio mbunge. Ubunge sio kwamba unatufunga tusiishi maisha ya kawaida, hapana. Tunapata nafasi pia kuishi maisha ya kawaida, ku have fun, lakini pia na kuenjoy. Na mimi kufika hapa sio kwamba sikukutana na changamoto au ilikuwa rahisi sana, hapana. Haikuwa rahisi, lakini pia changamoto zilikuwepo. Kwa hiyo mimi napenda tu kuwaambia changamoto ni sehemu ya maisha, lakini changamoto tuzitumie kutuimarisha, zisituvunjie malengo yetu. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba kila mmoja asimamie malengo yake. Haijalishi changamoto gani anayokutana nayo, lakini asimamie malengo yake. Tunaambiwa kwamba tunapaswa kupambana mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo tupambane, hata kama tutakutana na changamoto ngumu kiasi gani, tuendelee kupambana. Kwa kweli wanasiasa ni wengi wazuri, wanawake wapo wengi sana wanasiasa wa kike. Lakini mmoja ambaye nilikuwa ninatamani sana, yani nilikuwa nikimwangalia natamani sana kuwa kama yeye, ni Asha Rose Migiro. Alikuwa ni mama ambaye ni ukimwangalia tu unamuona ni mstaarabu, lakini amekuwa mwanasiasa wa muda mrefu, lakini hujawahi kumkuta kwenye maskendo. Kwa hiyo alikuwa na maisha ambayo kama binti nilikuwa nayatamani sana, kwamba natamani nije niwe kiongozi wa aina hiyo. Kipindi mimi nakuwa, babangu alikuwa mkali sana, sana, sana. Yaani baba alikuwa hataki kukuta umesimama na mtu. Yaani huyo mtu kwa kweli ana matatizo yatampata. Kwa hiyo nimeishi mazingira yale nikiogopa kwamba nikifanya jambo fulani nitamkasirisha baba. Ni baba ambaye alikuwa anatupenda sana watoto wake. Kwa hiyo alikuwa anatulinda kupita maelezo. Kwa hiyo mimi nimesoma, nimevofika sekondari, nikawa nikapelekwa shule ya kanisa, nikawa nakaa huko. Ukirudi likizo, utakutana na mwalimu nyumbani kwa ajili ya tuition. Kwa wakati mwingine hata tuition tulikuwa hatuendi mbali. Ukimaliza hapo unarudi shule. Kwa muda wangu wa shule ulikuwa ni shule, shule, shule. Sasa nilivyomaliza shule tayari nimeshapevuka kiakili. Kwa mimi sekondari kuanzia O level, A level nimesoma shule za kanisa na hata chuo nimesoma chuo cha kanisa St. Augustine. Kwa wakati sasa nafika chuo tayari nishapevuka kiakili, siwezi tena kufanya ujinga. Kwa mabinti ambao wako shuleni, niseme tu napenda kuwaambia, najua kila mmoja na malengo yake, lakini malengo kuyatimiza sio kazi rahisi. Lazima ukubali kufunga mkanda. Kwa hiyo niwaombe tu, vishawishi vipo, lakini wanatakiwa wasimamie kwenye malengo yao. Lakini pia lazima tukumbuke sana kumuomba Mungu, kwa sababu tunaamini tunapokuwa na hofu ya Mungu kuna vitu vingi sana hatuwezi kuvifanya ambavyo vinaweza vikatufanya tufikishe ndoto zetu. Kwa hiyo ninapenda kuwaambia kwamba wasimamie malengo yao, lakini pia wamuombe Mungu sana na waishi katika hofu ya Mungu, na mwisho wa siku watafikia malengo yao.
Mwanamke, simama